Mwanadamu, hauna sababu ya kujivuna wala ya kuwa na kiburi kwa jambo lolote, kwa sababu death is a non-respecter. Ishi maisha ya unyenyekevu, heshimu watu, hudumia watu, saidia watu, inua watu. Waimbaji wengine wakasema pesa zinaisha, salimia nini jamani? Shusha vioo vya gari, punguza mwendo, muulize jirani umeamkaje asubuhi ya leo. Because death is a non-respecter, beloved. Na mwandishi amesema hapa katika fungu la 3 ya kwamba hawa wanadamu wana mioyo yao imejawa wazimu wakiwa hai. Yaani ukiona mtu ana kiburi ujue sasa huo ni uenda wazimu. Ndio amesema, sio mimi, Biblia. Yaani uhai na vitu tulivyo navyo vinatupatia kiburi, tunasahau kana kwamba we are perishable, kana kwamba tunakufa. Wewe unakuta mtu amenyanyua mabega, mtu anajiona ni yeye ndio yeye ndio yeye. Biblia inasema ukiona mtu wa namna hiyo ujue moyo wake umejaa wazimu, lakini baadaye anaenda kwa wafu. Mgeukie jirani yako, muulize, hivi una wazimu wewe? Naomba nikukumbushe, kifo hakijali mtu. Kifo hakijali mtu. Ukiona mtu ananyanyasa mwingine kwa sababu ya social status au financial abilities, ujue ni wenda wazimu unamsumbua mtu huyo. Ukiona mama hamlipi dada wa kazi, yule dada anayesaidia kazi za nyumbani mshahara wake kwa wakati, na anakatana na glasi ikivunjwa na yeye anakata, thermos ikivunjwa, ujue tu ni wenda wazimu unamsumbua huyo mwanamama. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Tuache wenda wazimu jamani. Wewe una kitu gani cha kujivunia? Wewe hapo wewe una nini cha kujivunia? Kifo kikibisha, hauna chochote cha kusema, unaenda tu namna hii. Hebu tuache kiburi katika jina la Yesu. Tuache wazimu. Tuhudumiane, tupendane, tusaidiane. Na wakumbusha that death is a non-respecter.